Nimesema pale mwanzoni na naomba nirudie tena ya kwamba kama atasimama, kuna mgombea mmoja wa chama kimoja nimeona juzi kafanya uzurulaji huko, wewe karudi anasema wananchi, chama changu kikinitaka mimi niende kagombee. Mimi namuomba tu katibu wa chama huko hapa na mwenyekiti alikuwepo, mimi nitaomba ridhaa ya chama changu, badala ya Rais Magufuli kwenda kushindana na vijana waongo waongo wale wanaozurura duniani kuchongea chongea nchi yetu, niende mimi kumwombea kura Rais Magufuli. Nitawaeleza alichokifanya na atapata kura zaidi ya asilimia 92 kuliko kumwacha Rais Magufuli eti anasimama hapa yeye alafu na yule Kibaraka anasimama upande wa pili. Namuita Kibaraka kwa sababu gani? Nitakuja kueleza kwa kina silaha 11 zinazotumika duniani kukandamiza mataifa yanayotaka kuinuka kiuchumi. Bahati nzuri nimepata nafasi ya kuwa kiongozi wa timu ya watu 40 katika usimamizi wa uchaguzi Zimbabwe, uchaguzi wa mara ya mwisho wa Mzee Mugabe. Nilikuwa katika timu ya SADC na nilikuwa leader wa watu 40. Nimekaa pale Harare zaidi ya muda wa miezi miwili. Najua ni nini kilichokuwa kinafanyika. Na sasa hivi Harare kwa maana ya Zimbabwe takriban 6 million people investors wakiwa wa ndani na wa nje wamepakimbia. Na uchumi wao huko kwa tabu sana. Lakini yule mpinzani alitumika kuzunguka huko kwenye hizo nchi, akashawishi mpaka wakaifungia Zimbabwe, wakaiwekea vikwazo vya kiuchumi. Leo hii as we are speaking now, Mugabe hayuko, ametangulia mbele ya haki. Bado wale wananchi wa Zimbabwe wanateseka na upapeti wa wananchi wa Zimbabwe waliojipendekeza kwa watu, na hatimaye bado watu wana maisha magumu. Nilipata nafasi pia kuhudhuria mkutano wa vijana katika Republic of Chad. Tulikuwa vijana wote wa Afrika. Tulikuwa tunajadili, moja ya mtu niliyekutana naye ni watu wa kutoka Libya. Nauliza nini, anasema tulidanganywa neno democracy. Tukashughulika, tukagawanyika, tukafanya mtafaruko. Gaddafi hayupo, tulikuwa tunapewa mpaka na mahali. Lakini sasa hivi taifa la Libya limeharibika. Last month nakwambia nilikuwa kwenye hizo nchi, moja ya driver wa Uber alikuwa ni driver wa kutoka kwenye nchi ya Iraki. Driver yule ananiambia wanatamani Saddam angelikuwepo. Sasa ukiangalia Middle East yote ile imevurugika kwa sababu ya neno demokrasia. Afrika na penyewe tunagombana. Wametuambia siku moja hapa DRC Congo kuna Ebola, lakini kwa nini hawaachi kwenda kuchukua madini? Lazima tujiulize mara mbili wapi wanakotupeleka. Na Watanzania wachache wanaanza kuingia kwenye mtego wa kwenda kuchekacheka huko Ulaya, kujipendekeza, kupewa pewa vitiketi, wanajidai wanasemea watafanya mambo, taifa letu litaingia kwenye matatizo. Na mwisho wa siku uchumi wetu utakuwa ni uchumi wa nchi ambazo hazijawahi kupata bahati ya kuwa na utajiri huu. Kwa hiyo nasema iko siku moja nitakuja kueleza kwa kina silaha 11. Hapa tunataniana kina Jacobo kwa sababu tuko hapa hapa na yeye huyu hata safiri yuko hapa hapa, angalau mimi namzidi safari. Lakini angeanza naye kumuona anazunguka zunguka duniani, ungeshangaa na kuja na mawazo yale yale ya kitumwa tumwa. Rais wetu huyu kafanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya umeme. Mnakumbuka kuna mtu alizindua hapa Power for Africa. Lakini sisi tumeingia Power for Africa ilikuwa kutengeneza umeme kwa kutumia mafuta. Rais anaingia kwenye mradi wa megawatt zaidi ya 2115 wa kutengeneza umeme ambao ni the cheapest power kwenye nchi yetu. Unafikiri watafurahi? Juzi unaona hapa tunaingia 50-50. Alafu pia share asilimia 16 undiluted, manake na kila mgodi tuna asilimia 16. Hawezi wakafurahia nchi yetu. Hasa wako mapapeti wanatoka ndani ya nchi yetu, Watanzania wenzetu wanazurura kule eti tukaikomboe nchi. Wewe umeshindwa kukomboa hata jimbo lako, wanalia hawana maji. Tungefurahi kukuona unatoka kule unaenda angalau unakuja na ambulance. Unaenda angalau unakuja na CT scanner kwa ajili ya wananchi wa jimbo lako wapate vipimo. Unazurura huko we, unatukana taifa lako. Alafu wale wanakuangalia tu. Wanakuambia we have no permanent enemy or permanent friend. We are all leading our interest. Wao wakishaona kuna mahala kuna interest zao wanakukamata. Wakishamaliza interest zao wanakuacha. Sasa wanaosoma historia wanajua. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwenye mkoa wetu sisi tushindane kwa hoja.
Subscribe MCL Digital.